Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo, na leo niko na mchambuzi wa masala ya kabumbu almaarufu Fridge Bovu. Naenda kuangazia mchezo ambao umetamatika baina ya Young Africans na Singida Black Star na michezo ambayo inayokuja ya NBC Premier League. Bwana Fridge Bovu, habari za jioni?
Bwana, niko poa, vipi?
Kwema.
Naona mmenitafuta, mmenitafuta hatimaye mmenipata.
Tumekusearch.
Wanasemaje wadau wenu bwana?
Pengine tuanze hapa. Hichi leo kilichofanyika kwenye mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans. Nimekusikia unasema ni futuhi, kiaje?
Futuhi ni kila Alhamisi eh? Futuhi ni kila Alhamisi. Lakini leo ni siku ya Jumatatu. Futuhi kwa maana Isidingo. Unajua kuna unaweza kutumia majina mengi, Isidingo, Futuhi na kila kitu. Kwa sababu ni filamu ambayo unaijua kabisa kwamba mwanzo wake na mwisho wake, kwamba watatoka hapa, wataenda chumbani, watalala, watajifunika shuka, watatoka hapo, wataenda watakunywa chai, kesho mtoto atazaliwa na ule mtoto atamuita Futuhi. Yani Singida Black Stars na Yanga tayari ilikuwa ni mechi ambayo mimi kwanza unajua nilikuwa naenda uwanjani leo. Nilipofika Sinza Afrika sana pale, nilivyoona kikosi cha Black Stars nikashuka kwenye usafiri, nikashuka nikarudi zangu ofisini. Nakwambia kabisa, yani nilikuwa naenda kwenye mechi ya Yanga. Nilipoangalia mkeka wa Yanga, Aziz Ki bwana harusi yupo.
Kaanza bwana harusi.
Yaani bwana harusi na eka zote. Jumamosi amepeleka ng'ombe zaidi ya ng'ombe 30, magari mawili ya ng'ombe, eka zile. Jumapili yake shughuli. Alafu chuma bado kikawa na usiku mzito sana. Yeye
Na bibi wake.
na bibi wake usiku mzito sana. Kwa sababu kiutaratibu ukioa ule usiku ndio unazungumzwa zaidi. Hata kama mshawahi kufahamu mambo mengi mnafanyaga kabla ya kuoana. Ila ukishaoa tu usiku wake ndio usiku mzito. Sababu sasa mmeshahalalishwa ni mme na mke. Kwa maana sasa nyewe ni mwili mmoja, hamwi bibi tena. Sasa lazima shughuli ifanyike. Kwa hiyo Mamba alikuwa na shughuli siku tatu mfululizo, alafu leo tena akawa na shughuli, akapangwa kikosini, imagine.
Na akawa man of the match.
Na akawa man of the match, akaenda kucheza vizuri sana leo. Mimi nikashangaa kwa sababu unajiuliza maswali. Black Stars wamedharaulika kiasi hicho au wao ndio wanajivua nguo wenyewe? Kwangu Black Stars wanajivua nguo.
Wenyewe.
Wanajivua nguo kabisa kabisa. Brother, mimi nilipoona kikosi tu cha Black Stars nikaondoka. Sijaenda uwanjani. Kwani nyinyi mmeniona uwanjani?
Sijakuona mimi hata uwanjani.
Mmeniona?
Sijakuona, lakini leo bana friji wapi tena?
Lakini mbona mechi ya JKT nilienda na JKT si nilienda mimi hadi Mbweni. Mbali kule, umbali mrefu na mlilioji. Mechi ya JKT Tanzania ilikuwepo kule, lakini hii mechi ya leo sijaenda kwa sababu nilivyoangalia Futuhi nikasema wacha niangalie kwenye TV kwa sababu mwisho wa siku tayari inajulikana naenda kushinda game. Hivi wewe imagine kikosi cha kwanza cha Black Stars leo hakijacheza, hakijaanza asilimia 80. Wamechezesha wachezaji ambao ni third option, wengine ni fourth option. Unajua second option tunazijua na third option tunazijua. Leo maingizo kutoka nafasi ya kwanza kwa hiyo kikosi cha kwanza, cha pili, alafu cha tatu ndio kinacheza, wengine cha nne.
Chuku leo kacheza kama mlinzi, nimeshangaa.
Kitu ambacho nilikuwa najaribu kukisema kwa sababu eneo ambalo anapenda anacheza Andy Kofi Cyril, utaona amechezeshwa, kuna mtu anaitwa Mkumbo. Haya, angalia eneo ambalo anacheza Ibrahim Imoro, anauwasha moto kweli kweli, leo amechezesha Gadiel Michael. Sawa, Gadiel Michael ni mchezaji senior player ambaye anacheza, lakini niambie ni lini ameanza kupata nafasi pale Black Stars? Hapatagi nafasi na hana game time ya kutosha, kwa hiyo mechi tough kama hii hakudeserve kucheza. Eneo la mabeki pale, wakati mtu kama Anton Trabi huwa anacheza na Kennedy Juma, hawapo leo wote, hawakuanza. Alafu Anton Trabi yuko sabu. Morris Chuku ambaye anacheza eneo la kiungo pale huwa anacheza namba 8, sometimes anacheza namba 8 na namba 6. Ni mtamu sana akicheza pia namba 8. Sasa leo amecheza kama center half. Yaani unamweka Morris Chuku anakuwa kama defender. Bro, inakata. Yaani mpaka unajiuliza hawa wanataka kuachieve kitu gani? Yaani wanatufanya sisi mapunguani, hatujui Yaani kwa maana wanahisi Black Stars sisi hatujui mpira, au sio?
Wanadhalilisha ligi yetu.
Yaani hawa wanayofanya hata mtoto wa darasa la 7 au la 4 anajua kabisa Singida Black Stars hii mechi leo hawaitaki mechi. Kuna namna yote wanaifanya ili Yanga ashinde mechi. And of course unaona eneo la ushambuliaji Siji Poku ambaye hawajampa nafasi kwenye mechi nyingi achezi, bado hajaanza kuaminiwa kwenye kikosi kwanza. Angalia pale juu unampata mtu kama Elvis Rupia ambaye katika mechi tatu Jonathan Sowah amechukua nafasi yake, haanzi kikosini. Leo amempa Usinga. Ule ndio ushahidi, ule ushahidi tu amempa ushahidi bwana Vara Usinga ili watu wajue kwamba bwana chuma kiko ndani.
Alafu angalia pale utamwona eti Rashid Juma RJ Mtabigwa. Lini Rashid Juma amecheza?
Mimi nimeshamsahau mpaka Rashid Juma.
RJ mimi nilikuwa yani mpaka hivi kumbe amesajiliwa Singida Black Stars. RJ yuko pale juu. Haya, angalia walioko nje. Maruf Chakelo of course hajacheza, yupo. Angalia pale nje unamkuta Ibrahim Imoro, Anton Trabi, Atabada, Kamara Damaro. Alafu angalia Jonathan Sowah ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, ameanzia bench, kaja akafunga goli. Imagine kama angeanza kwenye first 11 wale wachezaji wa Singida Black Stars, alafu akasema tunataka mechi. Yanga hii waliokuwa wanatembea kama vile wametoka guest, yani wangepasuka leo.
Wametoka kwenye harusi.
Kwa sababu watu kutoka harusini kuimba dada huyo ameolewa. Sasa mwisho wa siku leo wamepangiwa kikosi ambacho anakimudu. Hadi bwana harusi eti amemaliza dakika zote. Utashangaa Pacome alikuwa harusini. Jobu alikuwa harusini. Unaona? Aucho alikuwa harusini. Boka alikuwa, yani wote walikuwa harusini. Alafu wote wamecheza na bado wameshinda. Mimi issue yangu pia ni kwenye idadi ya magoli yaliyofungwa. Goli linafungwa la kwanza watu wanamwangalia Mzize anafunga goli. Goli la pili inapigwa kona, wanamwachia Dube. Lini Dube ameruka akaganda sekunde 30 akapiga kichwa lini?
Kwa mara ya kwanza nashuhudia.
Kwa mara ya kwanza unashuhudia Prince Mpumelelo Dube anaruka kama Ronaldo. Vup, alafu anatulia kidogo. Alafu huku chini ukiangalia Gadiel Michael yule kule anaondoka. Ukiangalia kule Kevin Nashon Aftara anaondoka. Ukiangalia kule unamuona Mkumbo anaondoka. Yaani watu wanaondoka wanamwacha jamaa apige. Kwa hiyo utaona ni Sidingo tu, ni Futuhi ambayo imechezwa, wanamwachia. Yaani bila kumgasi. Bila kumgasi Dube free kabisa, anagonga kichwa kizuri kabisa, anapata na credit. Unaelewa eh? Kwa kwangu mimi ni hivyo tu, Yanga waliamua mechi iwe hivyo na Singida waliamua pia mechi iwe hivyo. Na baadaye ndio wanaanza kuingiza sasa yake na hata baada unaona wanadanganya danganya Kofi and Kofi Cyril ndo anaanza kuingia, Anton Trabi ndo anaingia, unamuona eh? So wao ndo anaingia na ndo anawafunga goli. Kwa hiyo kama wangeamua kuweka full mkoko na wakaamua kucheza mpira Yanga na kufa tatu leo, watu wametoka harusini. Timu imetoka harusini bado ina dominate, inacheza mpira kwenye, inakupumulia kwenye lango lao kila wakati. So to me Young Africans na of course GSM, haya ambayo yamezungumzwa na kuna siku wazee wa Simba walikuwa wanaongea.
Walikuwa na kikao
Walikuwa na kikao kizito mno wazee wa Simba, walikuwa wanasema wao wana mpango wa kuhama. Wana mpango wa kuhamia Burundi. Na wale wazee wakasema kama sio Burundi wataenda Zanzibar, lakini walikuwa na hoja. Kwa nini? Kwa sababu mechi zinajulikana. Yaani kwamba tunaenda kucheza kesho tunachukua pointi zetu tatu. GSM amedhamini of course timu saba. Yuko Coastal Union, yuko Pamba na Tipilindanda, unaelewa? Yuko huyo Singida pia pale ukiangalia, yuko hawa nani hawa jamaa hawa Tanzania Prisons, unaelewa eh?
Tanzania Prison
Ukipata hizo timu saba piga hesabu 6 mara 7 kuna pointi 40 na ngapi hapo?
kama 40 na something 48.
Kwa hiyo ukipiga hesabu haraka haraka Yanga ubingwa wake inakuwa simple sana kwa sababu hapati changamoto. Yaani timu ambazo zimedhaminiwa na GSM na zenyewe basi zingekuwa zinaficha hata makucha. Unajua zile kwamba okay fine tumedhaminiwa na GSM. Lakini hebu sisi tuonyeshe ubora wetu.
Kazi hata kidogo.
Kama alivyofanya Black Stars mechi ya kwanza pale Zanzibar, walifungwa lakini mwisho wa siku walionyesha, walitikisa. Lakini pia ile mechi Patrick Aussems Uchebe na Dennis Kitambi wao ndio walikuwa kwenye benchi na wale ndio walikuwa wamekaza.
Nasikia kile
Sisi hatutaki mambo yenu. Sisi tunataka tucheze mpira. Hatutaki kabisa. Na aliwakazia wachezaji, bwana nataka mpira uchezwe, na kweli wachezaji wakapiga msuli kweli kweli. Baadaye wakawafukuza. Patrick Aussems na Uchebe wana misimamo mikali, wakawanywa.
akaondoka
Wakawanywa, waliwanywa vichwa tu, wakaleta watu wao. Mara amemleta ule kocha Melud. Huyo Melud amekaa pale kidogo hajafundisha mechi yoyote pale, Yanga amemchukua. Wakamchukua jamaa ndo David Ouma. David Ouma huyo amefukuzwa na Coastal Union mara baada ya kufungwa na Bravo Dumaquiz. Wao ndo wakamchukua. Hadi zevu kama kwenye kikosi ya Black Stars yenye wachezaji wakubwa majina kina Seji Poku, hata baada ya Jonathan Sowah, sijui nani. Ouma yule, Ouma wapi na wapi. Kwa hiyo utaona kwamba Black Stars ni timu ambayo iko kwa ajili ya maslahi.
ya watu binafsi.
Yes, kwa sababu kwanza ukiangalia hata sajili walizofanya ndio timu iliyosajili wachezaji wengi kuliko timu yote kwenye ligi yetu. Black Stars kasoro Simba na nafikiri kama ni Simba kama Simba na nafikiri na Kagera Sugar. Labda ndio timu ambazo hazijapitiwa na wachezaji wa Black Stars. Timu zote karibia asilimia 89 hadi 90 zina wachezaji wa Singida Black Stars wa mkopo.
Pengine friji
Unaelewa? Sikiliza vizuri nakimbiza. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba hichi ambacho anakitengeneza ni bomu.
Na kama hatutaongea inaenda kuharibu kabisa kabisa taswira ya ligi yetu, kwa sababu ligi yetu ni namba 4 kwa ubora kwa sasa. Halafu kama ligi yetu namba 4 kwa ubora kwa sasa barani Afrika, why tunaona vitu vya ovyo ovyo vinatokea?
Vitu vya ajabu.
Wameleta wachezaji 15 wa kimataifa. Katika wachezaji 15 wa kimataifa kwenye usajili unatakiwa ulete wachezaji 12 tu wa kimataifa. Singida Black Stars wakafanya jitihada wachezaji wao watatu wabadilishe uraia. Atabada, Kamaro, Damaro yule, unaelewa eh? Wale wabadilishe uraia ili wawe wa Tanzania. Na idara ya uhamiaji ikathibitisha hilo kwamba tayari wale ni raia wa Tanzania. Kuna kesi mahakamani inaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja. Walikuwa wanataka kulevo mzani kwamba wapate idadi yao ya wachezaji 12 wa kimataifa, alafu wale watatu wawe wazawa ili wapate quality ya kushindana na timu yoyote. Sasa kama lengo lao lilikuwa zuri wapate quality hiyo, why wanacheza dhidi ya Young Africans wanafanya utoto? Why waanze kuchezesha Futuhi? Wachezaji ambao ni third option, machaguo ya tatu ndio leo wanaanza kwenye kikosi.
Inakuwa ajabu.
Rashid Juma Mtabigwa, Kelvin Nashon Naftal, Damaro yuko nje. Atabada yuko wapi? Yuko wapi Jonathan Sowah? Yuko wapi Maruf Tchakei? Unaelewa vizuri? Kama wao lengo lao lilikuwa ni kutengeneza kikosi cha ushindani, why dhidi ya Young Africans unaleta machaguo ya tatu? Gadiel Michael, Ibrahim Imoro yuko bench. Anton Trabi yuko nje, Morris yuko anaenda kucheza beki wakati ule ni midfield. Kwa hiyo tunautukana mpira na tunavua thamani ligi yetu. Tunavua nguo ligi yetu. Hatuwezi tukawa ligi namba 4 kwa ubora alafu tunaona madudu yanaendelea na hatuwezi kuona vitu vya ovyo vinaendelea. Kwa hiyo kama GSM anataka kusajili kuendelea kufanya haya anayofanya, kwa maana kudhamini hizi timu alafu timu zinafanya wanavyotaka, kisema kweli inaharibu test ya ligi na huwezi ukaanza kusifiwa wakati uchafu umefanyika.
Umeonekana.
Yaani tunaona vitu waziwazi alafu tuambie ligi yetu ni bora. Tunakuwa tunakosea sana.
Na okay, shukrani sana.
Bana, asante sana.